Jambo na tumerudi tena, kipindi ni Morning Trumpet. Nimejiunga na mwenzangu Betty Omara katika mapitio ya magazeti. Naamini kabisa utaweza kupata vichwa vya magazeti barabara asubuhi hii. Habari za asubuhi Betty,
Nzuri, habari?
umeamkaje?
Salama tu. Umeamkaje na wewe?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama kabisa.
Karibu sana.
Familia nyumbani?
Njema. Mbona umefurahi?
Inafurahisha sana, umeamka salama nami nimeamka salama. Tuko tayari kutekeleza majukumu yetu ya siku, mimi na wewe. Haya, nikupe ruksa kuangalia kwa namna gani umeweza kukamata magazeti gani?
Mimi na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Tazama Tanzania.
Mkononi hapa mimi na gazeti la Mwananchi, gazeti bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, vile vile na gazeti la Jamhuri. Nikupe ruksa uanze kuyapitia wewe.
Karibu.
Wanasema ladies first.
Leo kwako.
Wanasema ladies first. Na mkianza sie tukianza sie basi na ruksa pitia tu magazeti.
Leo itakuwa nafasi kwako. Haya, naanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni aliyetekwa aeleza machungu ya siku 21 mahabusu, adai hakuwahi kula wala kunywa maji kwa siku mbili, asimulia alivyosafirishwa kininja kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, aachiwa kwa dhamana. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Mwalimu mkuu ajinyonga ofisini kwake, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Atumbuliwa kwa kuponda waraka wa maaskofu, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Na JPM asema maaskofu hamasisheni viwanda. Maalim Seif asema tutamdhibiti Profesa Lipumba, na Mufti azionya taasisi zinazosafirisha mahujaji. Lissu alipaswa kuongezewa muda TLS. Wasonga hao. Lakini kampuni 40 za Kifaransa kuwekeza hapa nchini. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu ni bodi ya bariki kiporo Njombe mji dhidi ya Simba, mechi ya watani sasa ni Aprili 29. Na habari nyingine, Rahul akanusha kutoka na Wema, Stars ushindi lazima leo, na kigogo TFF azua sintofahamu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima, na huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Naam, nikamate gazeti la Mwananchi Jumanne Machi 27 mwaka 2018. Magufuli awapa neno maaskofu, aomba wahubiri ujenzi wa viwanda vya dawa nchini, azindua magari 181 kwa ajili ya kusambaza dawa na vifaa tiba. Familia yapoteza watu 6 ajalini. Na habari picha hapa ikionyesha waombolezaji wakiwa wamebeba miili ya familia iliyopoteza watu 6 waliofariki katika ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Kitonga wilayani Mkuranga, Pwani, katika msikiti uliopo Vingunguti kwa Simba kwa ajili ya ibada kabla ya kuzika katika makaburi ya Vingunguti jijini Dar es Salaam. UVCCM ya wakingia kifua kina Diamond kufungiwa na Waziri Juliana Shoza. Nondo wa UDSM apewa dhamana, asimulia siku 20 alizosota mahabusu. Mtuhumiwa aeleza namna alivyobaka, alivyowapora. Idadi kubwa ya watu wavunja mkutano wa Tanzania. Mahakimu 380 warudishwa darasani uandishi wa hukumu. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi, na hizo ndizo habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili. Tugeukie upande huu wa habari za michezo. Kubwa hapa, Mastaa Simba wa mtega Mfaransa, Taifa Star kunoa makali kwa Kongo. Ratiba ligi kuu yazichonganisha Simba na Yanga. Beki wa Simba Asante Kwas kulia akitafuta mbinu ya kumtoka kiungo James Kotei katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Boko Veterani jijini Dar es Salaam. Basi muonekano wa gazeti la Mwananchi ndo kama hivyo. Kwako Betty Omara.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni vurugu polisi ikituhumiwa mauaji kijana, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na JPM ataka maaskofu wasisitize viwanda, habari inapatikana katika ukurasa wa pili, na tunamwona hapo katika habari picha Rais John Magufuli akimshukuru mwakilishi wa taasisi ya Global Fund Linderson Morrison wakati akijaribu moja ya magari 181 ya bohari kuu ya madawa MSD aliyoizindua jijini Dar es Salaam siku ya jana. UVCCM yapinga waziri kuwafungia kina Roma, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Neema sekta binafsi Ufaransa na Tanzania, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Bilioni 1 yashindwa kuokoa asikamatwe, na Abdul Nondo aeleza alichokosa mahabusu, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa nyuma umeandika CAF yazisubirisha tena Simba na Yanga, TFF yakiri ratiba kukielemea kikosi cha Lwandamina, Wakongo wamtaja Samatta na Msuva, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Aguero aanza kuaga Man City. Na katika habari picha hapo ni maandalizi ambapo washambuliaji wa Italia Lorenzo Insigne na Patrick Cutrone kulia wakiwania kucheza mpira wakati wa mazoezi ya timu hiyo katika uwanja wa shule ya vipaji ya Manchester City kujiandaa na mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya England itakayopigwa hii leo.
Na Betty Omara, ukimaliza gazeti hilo la Nipashe, mimi nikamate gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, likijinasibu namna hiyo gazeti hili la Jamhuri. Kilichomng'oa Blandina National Housing. Limeanza gazeti hili limeanza kwa maandishi makubwa kabisa yakiwa yamejikita katika namna hiyo. Hapa habari picha ikimuonesha Blandina Nyoni na Raymond Mndolwe. Huyu alikuwa ni afisa mkuu tu pale katika shirika la nyumba Tanzania, na hapa mwenyekiti wa bodi aliyeng'olewa hivi karibuni. Nyamo Hanga ang'olewa REA, yaliyomo ujumbe wa baraza la maaskofu wa KKKT. Sitani kuna dalili muhogo unalimika. Ndo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Jamhuri. Na kwenye michezo, ajira za upendeleo TFF, gwiji wa muziki asiyekata tamaa. Gazeti hili limejikita katika habari za kiuchunguzi. Basi mimi nimemaliza kwa namna hiyo katika gazeti hili la Jamhuri.
Gazeti la Tazama Tanzania, habari kuu ni vijana nchini watoa tamko, ole wao watakaoandamana, wasema wapo pamoja na Rais John Magufuli, mkakati wa vibaraka kutaka nchi sitawalike wagundulika. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Kusafishwa mahalu, JPM anachukua hatua, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Na wanasiasa walioanguka hawawezi kunyanyuliwa na maandamano, habari inapatikana katika ukurasa wa 10 hadi 11 wa gazeti la Tazama Tanzania. Ukurasa wa nyuma umeandika Samatta anaamini Msuva atafika mbali Afrika, na hawa ndio nyota 8 wanaokaribia kuondolewa United. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tazama Tanzania.
Nami nimalizie na gazeti la Bingwa. Unalikosaje? Gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man U. Ndio habari kubwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Bingwa. Msanii Bicheka alia kutapeliwa. Yanga wafanya kikao kizito, Tambwe ngoma ndani, ajibu kesi Kambwili waachwa. Mkude azua hofu Simba ni baada ya kuumia mazoezini. Mashabiki Wapagawa wahofia kuikosa mechi ya watani Aprili 29. Beckham kuvuta watatu Marekani, Msuva amaliza kazi Yanga. Habari picha hapa ikimuonesha Jonas Mkude akiugulia maumivu baada ya kuumia mazoezini jana. Picha na John Dan. Mchezaji huyu ya Simba akiwa amebebwa namna hiyo baada ya kuumia mazoezini. Sasa nimalizie na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Bei che, kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man United. Ndio habari kubwa iliyopo katika gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ikimuonesha mchezaji huyo wa Manchester United Pogba akiwa akifurahia jambo hapo, nafikiri ni baada ya kushinda ama kufunga bao fulani hivi. Haya, nihitimishe hivyo na gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo. Unalo la kumalizia?
Asante. Mimi nilikuwa na magazeti mtazamaji ya Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Tazama Tanzania.
Mimi nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti la Jamhuri pamoja na gazeti la Mwananchi.